Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika tetesi za usajili hii leo. Bwana, timu pekee Tanzania iliyobeba vikombe vyote nchini msimu ulioisha, Simba, inasemekana inamnyemelea kiungo mkabaji wa TP Mazembe, raia wa Ivory Coast, Yon Vital Ourega. Ourega aliwahi kuja hapa nchini mwezi wa Juni mwaka jana na alifanya majaribio ya wiki moja na Simba chini ya kocha Patrick Aussems ambaye alionyesha kutokuvutiwa na aina ya uchezaji wake, ingawa pia ilidaiwa star huyo alipigwa chini kutokana na kutoelewana kwa baadhi ya viongozi waliomleta na wale na walioko kwenye uongozi. Wakati Ourega akiwa anafanya majaribio na Simba, alikuwa tayari ameshapokea dola 10,000, zaidi ya shilingi milioni 20 kama advance, lakini baadaye ndio hivyo tena. Habari za uhakika zinasema kwamba wachezaji wa Simba waliomuona kwenye majaribio ya mwaka jana walivutiwa naye na kushangazwa kwa nini uongozi haukumsainisha. Mazembe walimpa mkataba Ourega mwaka jana wakati Simba walipokuwa wakisuasua kumsainisha, na sasa watalazimika kuingia gharama kumrejesha nchini kuongeza nguvu kwenye mziki wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba wanapambana pia kumshusha striker mkongomani Chris Mugalu ambaye walikuwa wakimsaka tangu msimu uliopita, ila walishindwa kumnasa kutokana na bajeti yake kuwa kubwa. Na nukuu taarifa hiyo inasema Ourega amekubali kuja kucheza Simba msimu ujao, lakini TP Mazembe wamesema hawatamuuza bali watamtoa kwa mkopo, kwani mchezaji huyo bado ana mkataba na timu hiyo. Kwa maana hiyo, muda wote kama mambo yatakwenda vizuri atawasili nchini, alidokeza mmoja wa vigogo kutoka Simba. Taarifa ambazo gazeti la Mwanaspoti inazo mpaka sasa, Simba wamesajili wachezaji watatu: Chazi Lamfia kutoka KMC, David Kameta Duchu kutoka Lipuli, Ibrahim Ame wa Coastal Union, huku Bernard Morrison wa Yanga akiwa katika mvutano na waajili wake Yanga kutokana na issue ya kimkataba. Na mtazamaji wa Kidani Stars, taarifa hii imeandikwa na gazeti la Mwanaspoti. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.